Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu tena siku ya leo, Jumapili ya tarehe 9 mwezi wa pili, ambayo Mungu ametupa uzima kuendelea na kipindi chetu cha neno la Mungu. Somo nitakaloendelea nalo leo ni kutokana na maombi ya watu nadhani wawili walioomba sana kwamba tuwe na somo kuhusu kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mpaka ya 3. Na mimi nimeona niitumie nafasi hii kupitia hizi sura tatu za kitabu cha Mwanzo. Kweli kumekuwepo na mafundisho mengi ambayo yameibuka ndani ya kitabu cha Mwanzo, hasa hizi sura tatu za kwanza, ambazo zimesababisha upotofu mwingi sana. Na upotofu huu unatokana na watu kutokuiamini Biblia. Hasa ndiyo chanzo chake kikubwa. Nataka ujue kwamba kazi ya shetani ni kuleta mashaka ndani ya mioyo ya watu wasiamini kile ambacho Mungu anasema. Sawa sawa kabisa na Adam na Hawa. Mungu alisema kwao, aliwapa maagizo. Lakini kazi ya shetani, kazi ya nyoka ni kuleta mashaka, ni kuleta upinzani ili usiamini kile ulichoambiwa. Shetani alimwambia Hawa eti Mungu amesema msile matunda yote ya mti ya bustani. Wakati Hawa anajaribu kusahihisha usemi wa nyoka, nyoka anamwambia Mungu anajua kwamba mkifanya hivyo, mkila hayo matunda, mtakuwa na akili, mtafanana naye. Kwa maneno ya haya hayakuwa na uongo, ni kweli. Walipokula walipata akili, lakini ilikuwa kinyume na mpango wa Mungu. Na Mungu alijua madhara ya kupata ujuzi wa mema na mabaya. Lakini nyoka alitaka kuwafanya wale watu wasimuelewe Mungu alichosema. Na ndivyo ilivyo. Shetani ameendelea kuzua mafundisho mengi katika sura hizi ili kupinga kile ambacho Mungu amefanya. Sura ya kwanza, nianze na mstari wa kwanza, unasema: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Hiyo mistari miwili inatupa jambo kubwa sana. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Huo mwanzo ni lini? Hatujui. Hatujui ni lini, lakini ni mwanzo. Maana yake ni kwamba hapo nyuma kabisa, kama tunavyojua kwamba Mungu ni wa milele. Hapo mwanzo haituambii mwanzo ni miaka mingapi ya nyuma, ni karne ngapi za nyuma. Hatuambiwi, lakini hapo mwanzo Mungu alikuwa ameziumba mbingu na nchi. Hiyo inajitegemea. Mstari wa pili, hiyo nchi, mbingu na nchi alizoziumba ilikuwa ukiwa, yani haina kitu. Kama mimi naelewa Kiswahili au mimi sielewi Kiswahili. Nchi iliyoumbwa hapo mwanzo ilikuwa ukiwa na tena utupu. Kwa tafsiri yake haina chochote, haina kitu. Na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, na roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Kwa hiyo hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, lakini ilikuwa utupu, ilikuwa ukiwa, ilijaa giza. Kwa miaka mingapi? Kwa vizazi vingapi? Maelfu mangapi? Hatujui. Lakini neno linalotuonyesha kwamba ni muda, anasema hapo mwanzo.
Mstari wa 3 unasema Mungu akasema iwe nuru. Ni baada ya miaka, baada ya muda usiojulikana kupita, ndipo Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Baada ya muda mrefu, muda usiojulikana, Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaiita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa siku ya kwanza, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja hiyo. Mstari wa pili unasema Mungu akasema na iwe anga kati ya maji, likayatenge maji na maji. Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga. Hapa nisipoteze muda mrefu kwa sababu wengi mnajua kusoma, mnayajua, lakini maelezo ambayo nataka kueleza ni haya, kwamba ni mfano wa mtu ambaye amenunua kiwanja kikubwa, alafu kimekaa miaka 10, 20, 30, hata 40, hata 50 inawezekana. Kiko tupu, hakijajengwa, hakijawekwa chochote, lakini ni kiwanja cha mtu. Unapofika muda, kama ni baada ya miaka 10 au 20, huyu mtu anaanza kukipangilia matumizi ya kiwanja. Anasema hapa patakuwa na nyumba, hapa patakuwa na bwawa la kuogelea, hapa patakuwa na holi, hapa patakuwa na hiki, hapa patakuwa na bustani. Lakini anapopangilia eneo hilo, sio kwamba ndio amelinunua mwaka huo au siku hizo, alilinunua zamani, ila hakulipangilia matumizi. Ndivyo Biblia inavyotuonyesha. Mungu aliumba mbingu kwanza, lakini hakuipangilia, haikuwa na matumizi. Ndio maana ilikuwa ukiwa, ndio maana ilikuwa utupu, ndio maana ilijaa giza, ilifunikwa na maji. Mungu alikuwa hajaiweka matumizi. Ulipofika muda wa kuiwekea matumizi, akaanza kugawa. Sasa isibaki giza, usibaki ukiwa, isibaki maji. Ndio anaanza na siku ya kwanza kuwe na nuru, ndio nuru inatokea. Anagawa nuru na mchana na usiku. Anagawa tena sasa, agawanye maji ya juu na chini. Juu kulikuwa kuna maji ya juu, kuna maji ya chini, anayagawa. Anaanza kutenganisha. Mstari wa 12 mianga. Anaanza kutenganisha, kuwe na jua, kuwe na nyota, kuwe na mwezi. Uwe mchana uwe usiku, anagawa. Mstari wa 20, Mungu akasema maji yajawe na wingi na kitu kiendacho chenye uhai na ndege waruke. Anaanza kuweka samaki wakae baharini. Anagawa nyama baharini na ndege wa angani, wengine wakae angani, wengine wakae majini. Sio kwamba ndiye alikuwa anaumba mbingu na nchi, hapana, aliumba hapo mwanzo. Sasa mashaka yanayokuja kuleta watu wanaibua maswali ni katika mstari, nianzie mstari wa 20 sasa na 6. Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na kuendelea na kuendelea. Na mstari wa 27, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke. Sasa uumbaji wa Adamu tunauona sura ya pili. Watu wanajiuliza, mbona aliumbwa sura ya 26 Mungu na 27 Mungu alimuumba mtu, alafu anamuumba Adamu tena sura ya pili Na kumfinyanga na kumpulizia, wakati mwingine alimuumba sura ya kwanza? Nataka nikwambie, Mungu anafanya kazi kwa mpango. Sura ya kwanza ilikuwa ni ya utangulizi, sura ya wazo, plan. Kama vile tunavyojenga, una plani nyumba, unakuwa na nyumba, una plani, unakuwa na ramani kabla hujaijenga. Unasema hapa naweka, patakuwa na chumba, hapa patakuwa na jiko, hapa patakuwa na sebule, hapa patakuwa, unakuwa na ramani iko kichwani kabla hujajenga. Sura ya kwanza ni ya utangulizi, ni ya mpango wa Mungu jinsi anavyokwenda kufanya. Kuna mambo yalifanyika ndani ya sura 10, kuna mambo hayakufanyika ndani ya sura 10. Aliposema kugawa anga lilifanyika tayari, kukawa na mwanga na giza. Alipogawa maji kulifanyika tayari, mambo yalifanyika, lakini kuna mambo hayakufanyika. Mwanadamu hakuumbwa kwa sababu gani? Mwanadamu hakuwa miongoni mwa vitu vilivyoumbwa sura ya kwanza. Mungu alipanga mwanadamu awe wa mwisho. Mwanadamu anapoumbwa akute kila kitu kipo. Kwa hiyo mwanadamu aliumbwa wakati vitu vyote vimekamilika. Lakini wazo la kumuumba mwanadamu lilikuwepo, ndio linalosemwa sura ya kwanza. Lakini uumbaji unafanyika sura ya pili. Anapofanya uumbaji sura ya pili, haukuwa uumbaji wa pili wa mwanadamu, hapana. Hakuna maandiko yanayoweza kututhibitishia hivyo. Ni mashaka na akili ya kupingana na neno la Mungu ndio inayozua kwamba mwanadamu mwingine aliumbwa sura ya kwanza, alafu mwingine akaja akaumbwa sura ya pili. Hapana, sura ya pili ndipo anaanza kutimiza lile wazo la sura ya kwanza. Na tufanye mtu kwa mfano. Nikuonyeshe maandiko. Mstari wa 4, hebu sikiliza. Labda nianze mstari wa kwanza, sura ya pili. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Yaani vitu vyote vilivyokusudiwa kuumbwa katika sura ya kwanza vilikuwa vimekamilika. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Kupumzika au kustarehe sio kupumzika kama vile tunavyochoka. Umefanya kazi umechoka, unataka kupumzika. Mungu hakupumzika kwa kuchoka. Mungu kupumzika huku kuna maana ya kukamilisha. Sio kwamba Mungu alichoka alafu ndiye akasema nimechoka sasa ngoja nipumzike. Sio maana yake Mungu hiyo. Anayechoka na kupumzika ni mwanadamu. Lakini kustarehe maana yake ndiko kunakotupa tafsiri ya Biblia. Katika Biblia kustarehe maana yake ni sabato. Sabato ni pumziko. Pumziko kama sisi tulivyopumzika. Tumepumzishwa, tumestareheshwa. Kustareheshwa, tunastarehe pamoja na Mungu aliyetufanya upya katika wokovu wake. Kustarehe huku sio kwa kuchoka. Mungu hakuchoka ndipo akapumzika, hapana, haikuwa na maana hiyo. Mstari wa 3, Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Sikiliza mstari wa 4. Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa. Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa. Vizazi gani hivyo? Ndipo vizazi sasa cha kuumba kizazi cha mwanadamu, ndipo cha mwanadamu kinaanzia hapa. Kule nyuma hakuna kizazi. Vizazi vinaanza hapa. Sikiliza. Anasema siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi, hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, maana hapana mtu wa kuilima ardhi. Mungu hakuotesha mimea. Nimesema hapo nyuma kwamba kuna vitu vilikamilishwa sura ya kwanza, kuna vitu havikukamilishwa sura ya kwanza.
Mimea haikuota kwenye sura ya kwanza, lakini nuru ilitokea sura ya kwanza. Bahari ilitokea kwenye sura ya kwanza, lakini miche, misitu haikutokea kwenye sura ya kwanza. Kwa nini? Wala matunda hayakutokea sura ya kwanza, wala mwanadamu hakutokea kwenye sura ya kwanza. Kwa nini hakufanya hivyo? Hata mvua ilikuwa haijanyesha. Kwa nini? Kwa sababu mtu wa kuvitumia hivyo vitu bado hajatokea. Mungu hakupanda matunda kwa sababu mtu wa kutumia hayo matunda bado, wala mtu wa kuilima hiyo nchi bado hajamuumba. Ndio maana hakukuwa na miche, hakukuwa na chochote, kinasubiri atokee mtu wa kuvitumia. Mstari wa 7, mstari wa 6 unasema, ukungu ukapanda katika nchi, ukatia maji juu ya uso wote wa ardhi. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai. Hiyo jinsi ya kuumbwa kwa Adamu tunafahamu wote, sio jambo la kupoteza hapo muda, mnalifahamu. Lakini swala, Mungu alimuumba lini? Anamuumba baada ya kukamilisha kazi zote. Mpango wa Mungu, kwa kuwa alisema katika wazo lake la sura ya kwanza, mwanadamu ndiye atatawala vitu vyote. Sasa unatawalaje vitu ambavyo havipo? Mungu aliandaa vitu vyote, yeye akamweka mwishoni. Anapotokea Adamu alikuta vitu vyote vya kuvitawala vipo tayari. Ndiyo maana alimuumba mwishoni, na anamletea na miche ili aanze kuitumia na kulima, kwa sababu angeitoa mapema mtu wa kulima hakuwepo. Biblia ndivyo inavyotuambia. Kwa hiyo uumbaji huu wa Adamu sio wa pili. Adamu ndiye wa kwanza. Ipo elimu ya kusema Adamu ni wa pili. Hata wengine wamesema hata tunapoendelea wanasema hata Hawa hakuwa mke wa kwanza wa Adamu, alikuwa mke wa pili. Ni akili ya kibinadamu, ni akili ya nyoka ya kupinga kweli ya neno la Mungu, kwamba Mungu alikosea au Mungu alificha jambo hapa. Kama vile nyoka alivyomwambia Hawa kwamba hapa Mungu amewaficha jambo, amejua kwamba mtafaidika. Kuna watu wana maswali hayo, wana mawazo hayo kwamba Mungu kuna vitu alificha. Adamu yule Hawa hakuwa mke wake wa kwanza. Wanataka kuhalalisha vitu fulani hapo. Wanapozua mafundisho haya, kuna vitu wanavyotaka kuvihalalisha kwa dhambi, kwa roho ya dhambi. Mungu hakumuumba mwanadamu kwa sababu nchi ilikuwa ukiwa na hakuwa na hapakuwa wala hakuotesha kitu, maana hakuna mtu wa kuvitumia mpaka atakapokuja mwenye kuvitawala. Kwa hiyo kwa sura hii vitu viliumbwa kwanza, Adamu alivikuta. Tunaona uumbaji wa Adamu hapa. Mstari wa 18 tunaona Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi. Hapa Mungu anamletea msaidizi wa kwanza wa Adamu ambaye ni Hawa. Lakini kabla ya msaidizi kuna mstari wa 17. Walakini matunda ya mti huu wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Hapa pia pana mafundisho ya uongo. Alipomwambia siku utakayokula matunda utakufa, hakusema mwezi au mwaka, au hakusema ukila matunda haya utakufa. Tungekuwa na sababu kwamba tunakufa kwa sababu Adamu alikula matunda. Mungu hakukosea wala hakosei. Alimwambia siku utakayokula ndio utakayokufa. Soma vizuri Biblia. Adamu alipokula matunda, siku ile ile kama Mungu alivyosema, siku utakayokula ndio aliyokufa. Ndiye aliyopoteza uhusiano wake na Mungu, ndipo palipopoteza uzima uliowekwa ndani yake. Uzima wa Mungu ulipotea siku ile, lakini mwili ulibaki, kwa sababu Mungu hakushughulika na uzima wa mwili, alikuwa anashughulika na wa roho. Alichopoteza, alipoteza uzima wa roho, sio mwili. Mwili aliendelea kuishi na aliishi miaka 800 baada ya hapa, 800 mpaka 930 Adamu ameishi mpaka kufa. Wakati aliambiwa mwanzoni kwamba siku utakayokula Utakufa. Kwa hiyo Mungu alikuwa hazungumzii kifo cha mwili, alikuwa anazungumzia kifo cha roho. Na Yesu alipokuja kukomboa, kutukomboa, kutuletea uzima, alituletea uzima ule uliopotezwa na Adamu. Hakuleta uzima wa mwili. Uzima wa mwili haukupotezwa na Adamu. Kilichopotezwa na Adamu ni uzima wa roho. Ndio Yesu aliyoturudishia. Ndio maana hata leo tunaendelea kufa mwilini, lakini hatufi rohoni, kwa sababu uzima wa roho ndio tuliorejeshewa. Sasa watu tunapokufa katika mwili, watu wanakufa, watu wanasikitika na kumlaumu Adamu kwamba tunakufa kwa sababu ya dhambi ya Adamu. Hapana, hatufi kwa sababu ya Adamu. Dhambi, kifo cha roho ndio kilichosababishwa na Adamu, sio kifo cha mwili. Tutaangalia maandiko zaidi. Tunamuona Hawa anaumbwa Adamu kwa mara ya kwanza, anatimiza ile ndoto iliyokuwepo katika sura ya kwanza kwamba tufanye mtu, lakini hakufanywa mtu ndani ya sura ya kwanza, anafanywa sura ya pili. Sura ya kwanza inatuonyesha ni mpango, sura ya pili inatuonyesha kukamilishwa. Kwa hiyo hakuna mtu aliyeumbwa sura ya kwanza akapotea alafu akaja akaumbwa mwingine sura ya pili. Huo ni upotofu wa kutokuliamini neno la Mungu. Sawa sawa na nyoka aliyowadanganya Adamu na Hawa. Sura ya tatu pia tunaona mwendelezo wa kula ule nyoka kumdanganya Hawa. Pia sura ya tatu ina mafundisho mapotofu ambayo yanatoka kwa Ibilisi. Watu wanasema tunda alilokula Adamu ilikuwa ni uzinzi. Wanasema ilikuwa ni uzinzi. Hii ni kumpinga Mungu. Ingawa wanaonekana ni watumishi wa Mungu, lakini wanampinga Mungu. Mungu ndiye aliyempa Adamu, alimpa Hawa kuwa mke wake. Tunasema katika Biblia, ndoa ya kwanza katika Biblia ni ya Adamu na Hawa, Mungu aliyoianzisha, kwamba huyu utakuwa amemtoa ubavu wake na kumtengenezea msaidizi wake. Kwa hiyo Adamu ndio Mungu anatengeneza ndoa kati ya Adamu na Hawa. Alafu Mungu huyo huyo anawaadhibu kwa kufanya uzinzi. Hivi unaweza kuelewa kwamba huyo ni Mungu aina gani? Alianzisha ndoa alafu ndiye anayewaadhibu kwa uzinzi. Haya ni mafundisho yanafundishwa na watu wa Mungu ndani ya sura hii, kuonyesha kwamba mpaka leo tuna vizazi vya watumishi wanaopinga neno la Mungu, wanahubiri neno la Mungu lakini wanalipinga neno la Mungu. Ukiwauliza kwamba mbona aliyetangulia kula tunda hilo ni Hawa sio Adamu, sasa inakuwaje ni uzinzi? Wengine wanasema ina maana Hawa alizini na nyoka. Kuna mafundisho ya ajabu. Nataka nikwambie ndugu, juu ya haya yote kwa ufupi nikwambia kwamba hawa ni maadui wa neno la Mungu. Neno la Mungu liko wazi. Mungu hawezi kuanzisha ndoa kati ya Adamu na Hawa alafu awaadhibu kwamba mmezini. Ni mafundisho yanafundishwa na watumishi, si kweli. Katika sura hii ya tatu niruke mengine najua yanafahamika, kwa hiyo sitaki nipoteze muda mrefu hapo, lakini niende mstari wa 14 au 13 na 14. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili uliolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Kwa hiyo watu wanadhani hapo kwamba hapa eti nyoka alizini na Hawa. Wanadhani hii lugha ni ya mafumbo. Ni kwa sababu dhambi imekaa kwenye vichwa vyao. Mstari wa 14. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula. Kwa muda gani? Siku zote za maisha yako. Hii lugha inamaanisha nini? Siku utakula mavumbi siku zote za maisha yako.
Ina maana kwamba hiki kiumbe ni cha milele siku zote za maisha. Unaposema siku zote za maisha, maana yake unazo siku utakazoishi, na katika siku hizo utakazoishi zote utatembelea tumbo mpaka mwisho wako ulipo. Manake kuna mwisho wako, siku za maisha. Ndio lugha, ndio maana yake. Na lugha hiyo hiyo inatumika pia mstari wa 17. Angalia, akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, na kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Manake unazo siku za maisha utakazoishi. Katika siku hizo utapambana na adhabu hii. Je, hii lugha inaonyesha kwamba Adam alikuwa ni wa kuishi milele katika mwili? Katika mwili huu. Mwili haukuumbwa wa kuishi milele. Kilichowekwa cha kuishi milele ni ile pumzi ya Mungu iliyowekwa ndani yake. Ndio maana hata sasa tunapokufa, tunakufa mwili, mwili utakufa. Lakini pumzi ya Mungu ndio inayoishi, ndio roho ya Mungu inayoishi milele. Mungu ametuandalia uzima ambao ni wa ndani wa roho, sio mwili. Mwili huu sio wa milele wala Adam. Ndio maana naambiwa siku zako za kuishi utapata adhabu hii. Hakupewa kufa kwa sababu amekula matunda. Hapana, alikuwa ni wakufa. Kilichotoka, kilichoharibiwa pale ni uzima wa ndani. Anaambiwa sawa sawa na nyoka, anapewa adhabu ya siku za maisha yake, na Adamu anapewa siku za maisha yake. Mstari wa 19, kwa jicho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi. Je, mpango wa kuirudia ardhi unaanzia hapa? Hasemi kwa sababu umetenda hivi sasa utaanza kufa. Alikuwa ni wakufa. Adhabu anayopewa anapewa mpaka atakapokufa. Unapomwambia mtu umefungwa kifungo cha maisha, yani utakaa gerezani mpaka utakapokufa, haina maana kwamba asingeingia gerezani asingekufa. Angekaa nje baada angekufa, angekaa gerezani atakufa, lakini amepewa adhabu ya kukaa gerezani mpaka atakapokufa, mpaka siku zake zitakapokwisha, kwa sababu siku zake za kuishi zipo mpaka zitakapokwisha. Kwa hiyo mwili haukuumbwa wa kuishi milele. Kilichowekwa kuishi milele ni roho. Alafu kumbuka kwamba katika sura ya kwanza hatuoni kwamba Mungu aliumba. Alichoumba ni mbingu na nchi. Vitu vyote katika sura ya kwanza hakuumba. Alikuwa anatamka neno, anasema iwe hivi inakuwa, iwe hivi inakuwa, iwe hivi inakuwa. Lakini alipofika kwa mwanadamu sura ya pili ndipo akaumba. Mwanadamu ni wa thamani. Yeye Mungu hakutumia sauti kwamba iwe hivi mwanadamu akatokea. Alimuumba. Lakini vitu vingine alisema neno vikatokea, kuonyesha kwamba Mungu mtu ni maalum, ni mtu wa thamani. Mungu alifanya kazi ili mwanadamu atokee. Kwa hiyo kuna mafundisho haya yanayochanganya watu. Katika mstari wa 22, kabla ya kwenda mstari wa 22, watu wengine wanadhani kwamba Adam alilaaniwa. Ukisoma vizuri hapa, mwana Adamu hakulaaniwa. Aliyelaaniwa ni nyoka. Adamu hakulaaniwa. Adamu anaambiwa ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kwa hiyo Adamu hakulaaniwa, alipewa adhabu ya kula kwa jasho, na mwanamke alipewa adhabu ya kuzaa kwa uchungu. Ile sio laana, ila ardhi ndio iliyolaaniwa kwa ajili ya Adamu, kwamba itaanza kuotesha magugu, itaanza kuotesha miba, utaanza kupambana, utaanza kuishi kwa jasho, maana nimeilani ardhi. Watu wanasema tulilaaniwa. Hakuna laana hapa. Katika mstari wa 22, Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu Kwa kujua mema na mabaya. Na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Bustani ya Edeni kulikuwa na miti mingi, kulikuwa na mti wa mema, ujuzi wa mema na mabaya na mti wa uzima. Adam aliyekatazwa mti mmoja tu, mti wa ujuzi wa mema na mabaya asile. Mti wa uzima aliruhusiwa kula. Sasa kutokula mti wa uzima na kula mti wa ujuzi, alichagua. Kama Biblia inavyotuambia, kuna uzima mbele yako na mauti, we chagua. Wengine wanachagua uzima, wengine wanachagua mauti. Adam alichagua mti wa mauti, ujuzi wa mema na mabaya. Na kwa kuwa alichagua huu, huwezi kuchukua vyote, huwezi kuwa navyo vyote viwili. Angechagua mti wa uzima, basi asingetumia tena huu wa ujuzi wa mema na mabaya. Kwa kuwa ameuchagua huu, sasa hawezi tena kuwa na miti yote miwili, lazima umponyoke mmoja. Ndio maana Mungu anamwambia kwa kuwa ameshakula mti wa mema na mabaya, tusimwache ndani ya bustani. Akibaki humo atakuja kula na mti wa uzima, alafu afanane na sisi. Huwezi kula vitu vyote viwili, lazima uchague. Ndio maana Adam anafukuzwa. Huwezi kuchanganya. Huwezi kuchanganya mti wa uzima na mti wa ujuzi. Huwezi kuchanganya dhambi na uzima na utakatifu. Huwezi kuchanganya. Ndio maana Biblia inatuambia chagua, chagua moja. Kama unachagua upingaji, unachagua uongo, umechagua upotofu, huwezi kuchanganya na uzima. Unakuwa na fungu lako. Asije ameshakula hiki, asije akala na hiki. Tunaona jinsi Mungu ambavyo sio wa mchanganyiko. Mungu hajichanganyi. Ingawa kanisa la leo watu wanachanganya. Wanachanganya dhambi, wanachanganya neno la Mungu, wanachanganya na mtakatifu, wanachanganya na dhambi, wanaiga mambo ya dunia yanayowapendeza, wanakuwa kama watu wa shetani, huku wakirudi wanakuwa kama watu wa Mungu. Hapana, haiwezekani. Injili yetu imepotoka, labda imewapa uhuru sana watu, lakini Mungu hawezi kuchanganya. Huwezi kula mti wa uzima alafu kala na mti wa mema na mabaya. Haiwezekani. Atoke huyu asije akala. Chagua leo. Huwezi kwa upande huu ukawa na upande huu. Kanisa la leo limejichanganya sana, na injili yetu imechanganya sana. Watu wamechagua kula mti wa mema na mabaya. Mti wa mema na mabaya unamwakilisha shetani, mti wa uzima unamwakilisha Yesu. Kwa hiyo ukichagua shetani huwezi kuwa na Yesu. Ukimchagua Yesu huwezi kuwa na shetani. Leo watu wanataka kuwa navyo vyote, wale mti wa ujuzi, wale na mti wa uzima. Mungu anasema atoke asije akala. Ndugu yangu, Mungu sio wa mchanganyo. Akaweka ulinzi. Nilifundisha juzi juzi habari ya malaika kwamba makerubi sio malaika. Mstari wa 24, akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi koma upande wa mashariki wa bustani ya Eden. Kisha akaweka na upanga wa moto. Watu wanasema makerubi yalikuwa yameshika upanga. Hapana, makerubi ni utukufu wa ulinzi wa Mungu. Na upanga ni kitu kinachojitegemea. Nilieleza sana habari ya makerubi katika somo lililopita kwamba si viumbe. Haya ndiyo niliyoyaona mimi. Na zaidi ya haya wanatoa na jina la mtu ambaye ni mke wa kwanza wa Adam. Alafu baadaye akaja mke wa pili ambaye ni Hawa. Hebu tusome mstari wa 20 sura ya 3, mstari wa 20. Adamu akamuita mkewe jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye aliye mama yao wote walio hai. Ndiye chanzo, ndiye mama wa wote. Unataka kutuambia kwamba kuna mama mwingine? Au kuna kitu dhambi inawatafuta watu kuhalalisha vitu hapo? Tujihadhari.
Ni mama wa wote wenye uhai, hayuko mama mwingine. Adamu ni baba wa wote wenye uhai, hayupo mwingine. Sasa Biblia, watu wanasema kuna watu waliumbwa huko nyuma. Watu wa historia, watu wa sayansi wanafundisha kwamba kuna wanafanya ugunduzi, wanakuta wanyama walioishi au watu walioishi miaka milioni sijui ngapi huko nyuma, wale vitu vilivyopatikana vilifanyika miaka milioni sijui ngapi huko nyuma. Sawa na utaalamu wao, lakini wameshindwa kumuelewa Mungu na vitabu wanavyovisoma. Hivi ni kitabu gani ambacho kina historia ndefu zaidi ya Biblia? Ni kitabu gani ambacho kimeweza kuandika historia kabla Biblia haijaandikwa, kikaelezea mambo ambayo Biblia haikuyajua? Katika historia ya dunia, kitabu cha kwanza kuandikwa na ndio cha mwisho ni Biblia. Kuna kitabu gani kilichowahi kuandikwa kabla ya Biblia kikatuelezea mambo ambayo Biblia haikuyajua? Watu wanasoma vitabu vingine ambavyo wanaviamini kuliko Biblia. Lakini mimi naiamini Biblia kwamba Mungu kile alichokisema ndicho kilichopo. Kile ambacho nakipata nje, hicho ni cha kwako. Biblia haijasema Mungu aliumba mbingu watu wakaishi, alafu akatoka, alafu akaumba tena mara ya pili. Aliumba kwanza mbingu, ilikuwa tupu, haikuwa na kitu. Alipoanza kuweka vitu, alianza kuleta matumizi na kumleta mtu wa kuvitumia. Kwa nini hakuviweka mapema? Hakuviweka kwa sababu alikuwa hajapata wazo la kumuumba mtu wa kuvitumia. Ndio maana nchi ilikuwa tupu, ilikuwa giza. Mungu atusaidie katika upotofu, mafundisho ya uongo yanayoenea kupingana na neno la Mungu, kulifanya Biblia isiaminike. Watu wanaanza kuwa na mashaka nayo. Walioomba tujifunze kitabu cha Mwanzo, najua ni kirefu, lakini niliomba tu nisisitize kwa sababu uongo mwingi umeanzia hapo. Tukielewa hapo na uongo mwingine unaokuja mbele tutauelewa. Nataka tu nikwambie kwamba Biblia ni neno la Mungu. Watu siku hizi wana mashaka hata kusema hivi Biblia sio propaganda za wazungu. Watu wana maswali. Hata ndani ya grupu letu hili nimepata kujibu maswali kama hayo. Sio propaganda za wazungu hizi. Shetani anataka kuwatoa watu nje ya mstari, wakae nje huko. Kwa hiyo wanahubiri, hawaamini, hawaliamini neno la Mungu. Tusipoliamini neno la Mungu, tuache kuhubiri. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Nchi ilikuwa utupu, nchi ilikuwa giza, nchi ilikuwa ukiwa. Ilijaa giza tu, na roho ya Bwana ilifurika, ilitulia. Ulipofika wakati Mungu alianza kwamba sasa kuwe na nuru, sasa kuwe na mchana, sasa kuwe na usiku, sasa kuwe na bahari, sasa kuwe na wanyama, sasa kuwe na ndege, sasa kuwe na jua, sasa kuwe na mwezi. Ni baada ya muda tusioujua. Baadaye Biblia inasema akaanza kuotesha mimea. Kwa nini? Akaanza kuleta na mvua. Kumbe huko juu kulikuwa na maji na huku chini kuna maji, aliyatenganisha. Yalikuwa pamoja. Sasa akayatenganisha, ya huko juu yakae huko juu, ya chini yakae chini. Ukafika wakati sasa maji ya kulowanisha ulimwengu au ardhi ilimwe ni maji ya kutoka juu. Akaruhusu mvua zianze kunyesha, maji ya juu yaanze kushuka ili kuotesha mimea. Kwa nini? Kwa sababu mtu wa kuvitumia sasa yupo. Kabla ya hapo mvua ilikuwa hazinyeshi kwa sababu hakuna mtu wa kutumia. Huyu anayesema walikuwepo wanadamu kabla ya Adamu, ulikuwepo uumbaji kabla ya Adamu, anasoma wapi? Kuna vitabu nje ya Biblia vinavyosomwa. Sasa ni juu yako kuamini. Unaamini Biblia au unaviamini hivyo vitabu au unawaamini hao wahubiri? Mungu akusaidie. Kwa leo naona niishie hapa katika maelezo ya sura hizi tatu. Nimekukimbiza, nimeenda nazo kwa haraka, lakini nimechambua yale ambayo nadhani Kwamba haya ndiyo ninayasikia yamekuwa yakileta shida. Inawezekana yapo mengine niliyoyaacha kwa sababu uongo hauishi, unakuwa. Kama watu walikuwa waongo kwa hili na kesho uongo unaongezeka. Mambo haya ndiyo niliyoyasikia mimi katika sura hizi tatu. Inawezekana wewe umesikia na uongo mwingine hapa ambao sijautaja. Lakini kwa ujumla tu nikwambie kwamba huu ni uongo wa shetani wa kuwafanya watu wawe na mashaka na neno la Mungu. Hata wanakuwa na mashaka kwamba ni mbinu za wazungu ili watutawale na neno. Kwa hiyo hawaamini kwamba neno la Mungu. Watu wanaleta mashaka, hizi ni siasa. Kulikuweko na watu. Oh, historia inasema miaka milioni 500, milioni 1000 iliyopita. Mbona Biblia inatueleza nyuma, imeficha mambo? Biblia haijaficha. Kuna kitabu kilichoandikwa kabla Biblia haijaandikwa. Kuna kitabu kilichoandikwa kabla Biblia haijaandikwa kikaelezea historia ya dunia hii. Hakipo. Mungu akubariki.